E bwana, one time huku Marioo chupuchupu kutaka kuidhalilisha Tanzania. Marioo alitaka kuipeleka Tanzania katika shimo kubwa sana. Jana tumeweza kushuhudia show kubwa ambayo imeweza kufanywa na Marioo pale kwenye stage ya Trace Awards, moja katika show ambazo ni kubwa sana, moja katika stage ambazo zinaheshimika kutokana na kwamba ukipanda katika ile stage ujue ya kwamba maendeleo yako katika muziki ni makubwa sana. So Marioo aliweza kupanda katika ile stage na kufanya show ambayo watu walionekana kuenjoy, lakini one time kuna time ambayo watu walionekana kupoa sana, kuonekana ya kwamba response ya watu katika show ya kwake Marioo ilionekana kuwa ni ndogo. Wakati Marioo alikuwa akiperform kupitia stage ya Trace Awards, alionekana kukata pumzi. Yani kuna time ambayo Marioo alikuwa pumzi yake kama inakata fulani hivi, kama amechoka, kama anaonekana kudrop na vitu vingine kama hizo hapo. So ilionekana ghafla tu akatokea Bien, msanii kutoka pale nchini Kenya, na kumsupport. Moja katika wasanii ambao wanaonekana kuwa ni wasanii wazuri kabisa katika upande wa live performance, wanaonekana kuwa ni wabadi sana katika kipande hicho cha live performance. Alionekana kupanda ghafla tu baada ya kuonekana hiyo kwamba Marioo kuna time fulani hivi kama anataka kudrop. Ule ukimya ambao ulikuwepo katika performance ya Marioo ulibadilika kabisa. Yaani watu baada ya kumuona Bien kapanda kwenye stage na akaanza kuimba, watu walianza kuwa na vibe, wakaanza kumuitikia Bien. Moja katika vitu ambavyo vilikuja kuwashangaza watu wengi sana kuonesha ya kwamba Marioo wakati ana perform watu wengi walikuwa kimya, hakuna mwitikio wowote, yani Marioo alikuwa akiimba mwenyewe. Na tumeshuhudia show za wasanii kadhaa ambao walikuwa wakiimba na mashabiki. Alipanda Zuchu ambapo aliimba na mashabiki, yani watu wengi walikuwa na mwitikio mkubwa kutaka kumsupport wakati Zuchu yupo on stage. Lakini pia katika upande wa Diamond Platnumz aliweza kuperform vizuri kabisa na watu wengi walionekana kuwa na vibe, watu wengi walionekana kuwa na mwitikio mkubwa sana kuruka na Diamond na vitu vingine kama hizo hapo. Lakini katika upande wa Marioo watu wote walikaa kimya, yani ni kama watu wapo katika mkutano fulani hivi wa kiserikali, yani watu wote wamekaa kimya wakisikiliza hoja za kwake Marioo. So ile time ambayo anakuja kupanda Bien, watu wengi walikuja na Bien juu, yani walianza kuimba, walianza kuvibe na vitu vingine kama hizo hapo, kuonesha ya kwamba kulikuwa na tofauti kati ya performance ya Bien na performance ya Marioo. So hii hapa iliweza kuibua gumzo kubwa sana, watu wengi kucompare performance ya Marioo pamoja na performance ya Bien, lakini pia kujiuliza ni kitu gani ambacho kimesababisha watu kuanza kuenjoy, watu kuanza kuburudika wakati ambapo Bien amepanda kwenye stage, lakini pia ni kitu gani ambacho kimefanya watu wengi kukaa kimya wakati wa performance ya Marioo. Lakini pia kuna mchango mwingine ambao ulikuwa mzito zaidi, ni issue ya Marioo kukata pumzi, issue ya Marioo kuonekana kuchoka na kutoka kwenye keys wakati ana perform katika stage ya Trace Awards. Haya yote ni maswali ambayo watu walikuwa wakijiuliza ni kitu gani ambacho kimesababisha kutokea kwa mambo kama haya hapa. Hapa comparison ya wasanii wa Kenya pamoja na wasanii wa Tanzania imekuja kuwa kubwa zaidi. Watu wengi wamekuwa wakicompare tangu zamani wasanii wa Tanzania, wasanii wa Bongo Flava pamoja na wasanii wa Kenya pale. Ni wasanii gani au ni upande gani ambapo kuna wasanii wa badi zaidi? Ni upande gani ambapo kuna wasanii wakali zaidi na wanatisha zaidi katika kipande cha muziki? So kwa hapa watu waliona kabisa ya kwamba kumbe wasanii wa Tanzania ni wasanii ambao ni tia maji tia maji katika upande wa live performance. Yani walikuja kumpa maua yake Bien kuonyesha ya kwamba Bien ni mbadi sana, ni mtu mbaya sana katika kipande cha live performance, lakini Marioo alikuja kuzingua. Tangu kipindi cha zamani watu walikuwa wakicompare wasanii hawa kwa kipindi kirefu sana, wakati watu wengi tunajua ya kwamba Bien ni moja katika wasanii ambao katika upande wa live performance wapo fresh sana, wapo vizuri sana. Watu wengi wamekuwa wakiwachukulia wasanii wa Kenya ya kwamba wapo nyuma sana katika kipande cha muziki, kitu ambacho kilikuwa kikiwafanya Wakenya kufeel bad, yani kujisikia vibaya sana, kuonesha ya kwamba hawakupendezwa na kile kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kipindi kile. Na hata kipindi ambacho Diamond Platnumz alikuja kushuka kwenye stage katika show ya Furaha City Festival, wakati Willy Paul alipoforce kupanda kwenye stage, watu wengi walikuwa wakicompare wasanii wa Kenya ya kwamba wasanii wa Kenya hawaingii kabisa katika wasanii wa Tanzania. Yani katika upande wa Tanzania kuna wasanii wengi wakali zaidi, so Kenya hakuna kitu ambacho wanaweza wakawatambia wa Tanzania. Moja katika vitu ambavyo vilikuwa vikienea sana katika mitandao ya kijamii kwa kipindi kile pale, kikiwaonyesha Wakenya ya kwamba katika kipande cha muziki wapo vizuri, lakini hawawezi wakasimama ama wakatamba mbele ya Watanzania. So kupitia tukio hili la Marioo kufeli katika stage ya Trace Awards ni moja katika vitu ambavyo vimekuja kusababisha watu wengi sana kumwaccuse na vitu vya kulinganishwa na wasanii wa Kenya, kumshambulia Marioo ya kwamba amezingua sana kitu ambacho amekifanya pale katika stage ya Trace Awards, so kitu kizuri.
So inawezekana hii hapa ikawa ni moja katika vitu ambavyo vinakuja kuchochea beef ama ushindani kati ya Tanzania pamoja na Kenya, ama ni aje? Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa G2 One Time G21 TZ Official Genius, na hii hapa ni JittuH Media.